FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24, FiziNews 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe mpenzi mtazamaji wa Kivu Leo 24. Karibu kwa matangazo ya leo tukiwa Septemba 18, 2025. Natasha Mingo Andrea ni jina langu. Tunakutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini. Tuanze habari zetu tukipiga jicho katika tarafa la Mwenga. Watu watatu wameuawa na wawili kujeruhiwa ni matokeo kwa muda ya mapambano kati ya kundi mbili za wazalendo Pamwenga ya kati jimboni Kivu ya Kusini. Kutokana na ripoti ya mwenzetu Lubunga Lavua ni kwamba mapambano makali yamezuka tangu jioni siku ya tatu tarehe 17 Septemba 2025 kuanza majira saa 12:30 za jioni kati ya makundi mawili ya wazalendo eneo la Mwenga, makao makuu ya tarafa la Mwenga. Mapambano hayo ni kati ya wapiganaji wa upande wa jenerali aliyejitangaza Malaika na wale wa jenerali Nyakiliba ambao wanagombania udhibiti wa eneo la kimkakati la Mwenga Kati. Kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika ni kwamba wazalendo wanaomuunga mkono Malaika wanadai kupata msaada kutoka kwa wapiganaji wa kundi la Foka Mike, jambo ambalo limesababisha mapigano kuwa makali zaidi. Vyanzo vingine vyasema kwamba chanzo cha mzozo huo kinahusishwa na kuvunjwa kwa vizuizi haramu vilivyowekwa kwenye barabara kuu ya kitaifa nambari 2 na wapiganaji wa Nyakiliba ambavyo vililipisha pesa nyingi toka kwa raia wasafiri. Vizuizi hivyo ambavyo vimeondolewa na wapiganaji wa Malaika pamoja na Foka Mike, jambo ambalo halikukubaliwa na upande wa hali kundi la Nyakiliba. Kutokana na hali hiyo, Mwami Kalenga Riziki Mwango wa usultani wa Basile ameonyesha kusikitishwa kwake na hali hiyo na kuomba pande zote mbili kusitisha mapigano haraka iwezekanavyo. Tumsikilize katika lugha la Kifaransa.
Message de compassion de Mwami Kalenga Riziki Luango à la population de Mwenga. Le Mwami Kalenga Riziki Luango, chef de la chefferie de Basile, suit avec attention l'évolution de la dégradation de la situation sécuritaire en territoire de Mwenga en général et à Mwenga Centre en particulier, chef-lieu du territoire ainsi que de la chefferie de Basile. En effet, il est fort regrettable que les populations civiles en territoire de Mwenga qui subissent déjà une lourde conséquence des affres de guerre qui secouent la province du Sud Kivu et l'est de la République démocratique du Congo de manière générale, se trouvent encore en cette soirée de 17 septembre 2025 en étant pendant les accrochages entre les FARDC et les éléments Wazalendo. En attendant les bilans de ces altercations, le Mwami Kalenga Riziki Luango adresse son message de compassion à toute la population de Mwenga Centre en particulier et celle de la chefferie de Basile en général. Le Mwami Kalenga Riziki Luango ajoute également ce que ce message de compassion est adressé à la population de Mwenga pour avoir passé une soirée agitée sur le plan sécuritaire et il exhorte également les parties impliquées dans les accrochages d'épargner les populations ou la population de Mwenga Centre et celle de la chefferie de Basile de privilégier la paix pour que cette paix règne à Mwenga.
Kwa upande mwingine, Mwami ameonyesha kwamba jeshi la taifa FARDC limeingilia upande moja na kusaidia kwa mapambano bila kutaja ilikuwa ni upande wa Malaika au upande wa Nyakiliba. Tumsikilize kwa lugha la Kifaransa.
En attendant le bilan de cette altercation, le Mwami Kalenga adresse son message de compassion à toute la population de Mwenga Centre, en particulier celle de la chefferie de Basile en général, pour avoir passé une soirée agitée sur les plans sécuritaires. Il exhorte les parties impliquées dans ces accrochages d'épargner la population civile et de privilégier les voies de dialogue pour un règlement pacifique au conflit fait à Mwenga le 17 septembre 2025.
Pour le chef de chefferie empêché, ingénieur Mukungilwa Wilonja Sekade signe sur ce communiqué.
Tangu asubuhi ya leo Alhamisi 18, 2025 Septemba, milio mikubwa ya silaha nzito zimesikika kote katika eneo la Mwenga Kati na kupelekea wakazi kuingiwa na hofu kubwa. Shughuli zote za kiuchumi na shule zimelemazwa na kusimama kabisa. Ni vyema kukumbusha kwamba kwa mujibu wa taarifa za awali, watu watatu wamepoteza maisha na wawili wamejeruhiwa, huku hali ikiendelea kuwa mbaya zaidi. Afya. Wanafunzi katika shule kadhaa hapa Kivu Kusini wanakabiliwa na magonjwa yanayosababishwa na maji. Hii ni kutokana na hali duni ya vifaa vya usafi katika shule katika maeneo kadhaa ya jiji la Bukavu. Tahadhari hii imetolewa na shirika nyipya la kiraia NDC katika mahojiano nasi Septemba 18, 2025 Alhamisi. Shirika hili la kiraia linajutia ukweli kwamba vifaa vingi vya vyoo sio tu vinatunzwa vibaya, lakini pia kwamba shule nyingi hazina kabisa. Wanaongeza kuwa uzembe huu unawaweka watoto kwenye magonjwa yanayotokana na maji kama vile kipindupindu, janga ambalo linaweza kuepukika kwa kuweka miundombinu ya kutosha. Kutokana na hali hii, msemaji wa NDC jimboni Kivu ya Kusini, Wilfred Bamungu, anawataka viongozi wa shule na wahamasishaji kulichukulia kwa uzito swala la usafi wa shule, huku wakichukua hatua madhubuti kuhakikisha afya ya watoto inaimarika. Anatoa wito kwa mashirika ya ndani, kitaifa na kimataifa kuingilia kati haraka ili kurekebisha hali hii. Yote hii ni kuwapa watoto mazingira mazuri ya kujifunzia, alisema.
Tunapiga yowe kwa wakuu viongozi wa masomo mbalimbali, masomo za serikali, masomo za privé, kufuatana na hali ambayo tumeikuta ndani ya masomo zimoja zimoja hapa mjini Bukavu na vile ndani ya materritoire. Inakutanika ya kwamba kuna masomo ambazo hazina mainstallation sanitaire, zengine zina mainstallation sanitaire, ila zile mainstallation ziko ndani ya hali mbaya, watoto hawana nafasi ya kuingia chooni, watoto wanaingia ila watoto wako exposés kuma maladies mbalimbali sawa vile kolera, sawa vile mainfection. Tunataja masomo mbalimbali za hapa mjini Bukavu, masomo za mtaa wa Bagira, masomo za Kadutu, masomo za Kasha, masomo za Kabare, masomo za Walungu. Wakuu viongozi wa masomo waangalie namna gani wanaweza kujenga matoilette za kuwasaidia watoto ili watoto wafanye choo bila tatizo, kwa sababu zile matoilette zenye ziko mu état mubaya zinaweza kuwaletea watoto magonjwa mbalimbali. Vile vile tunaomba maorganisation locale, nationale et internationale zenye zinaweza œuvrer mwa ile domaine ziangalie namna gani zinaweza kuwasaidia.
Habari za kijamii. Familia kadhaa zilizofuruzwa katika eneo la Kaira, hususane Kamatembe, katika ufalme wa Bashale, eneo la Masisi huko Kivu Kaskazini, karibu zimekuwa kupitia hali mbaya ya kibinadamu. Taarifa hii imetolewa na vyanzo vya ndani vilivyowasiliana na wenzetu wa Actualite.cd mnamo Jumatano Septemba 17, 2025. Kulingana na baadhi ya watu waliokimbia makazi yao waliowasiliana na Actualite.cd, tangu kuwasili kwao katika eneo hili wamekuwa wakiishi katika mazingira yasiyo ya kibinadamu bila msaada wowote. Watu hao walikimbia makazi yao, walikimbia mapigano kati ya vyama vya AFC M23 na Wazalendo huko Kasenyera takribani wiki 2 zilizopita. Idadi yao bado haijajulikana. Habimana Nisefor, mwakilishi wao, alionyesha kuwa waathiriwa wanakabiliwa na ukosefu wa chakula, dawa na makazi ya muda. Aliongeza kuwa wengi wa waliokimbia makazi yao, wakiwemo wanawake na watoto, wanaishi shuleni huku wakikabiliwa na kila aina ya hali ya hewa. Bwana Habimana alitoa wito kwa mashirika ya kibinadamu na watu wenye moyo mwema kutoa msaada wa chakula na usio wa chakula kwa watu hao walio katika mazingira magumu wanaolazimika kuishi.
Nje ya maeneo yao ya asili. Kama ukumbusho, maeneo kadhaa katika eneo la Masisi huko Kivu Kaskazini kwa sasa yanakabiliwa na tatizo la ukosefu wa usalama kufuatia mapigano mengi kati ya AFC M23 na Wazalendo katika eneo hilo. Siasa. Gavana wa Kivu Kusini chini ya utawala wa AFC M23 Patrick Busu Bwa Ngwi anaimarisha hatua za kusafisha jiji la Bukavu na kutangaza kwamba asiyefuata agizo atafungwa jela kwa siku 15 kwa ajili ya ukarabati. Alisema hayo wakati wa mkutano na viongozi mbalimbali na mashinani hapa Bukavu. Kwa Gavana Patrick Busu Bwa Ngwi, hatua hii inatumika kwa kila mtu na hatua za usaidizi zimewekwa ili kuhakikisha ufanisi wao. Gavana Patrick Busu Bwa Ngwi anasema kwamba kazi za pamoja ama salongo ni hatua ya kila mtu na sio kuachia wamoja. Anayeziba masikio atakula jeuri yake kisha kujikuta jela.
Hakuna mtu kutembea wakati ya salongo. Ba bourgmestre, ba chef de quartier, ba chef d'avenue, c'est le message mwende mupane mu maquartier zetu. Mwanze pitisha hiyo message leo na hii ma mégaphone kama mégaphone, kuambia watu kishafika vendredi, mnaanza sema wowote ambaye tutasema niko napatia polisi camion itaanza circuler tous les samedis. Mtu wowote atakuwa mubarabara akuna tembea, anamkamata wanamtia mwiyo camion, anamkamata hivi, yeye anataka kuwa poubelle, tutamfanya poubelle. Sitasema oh, huyu ni mwanamke, ni mama, ni mzee. Hapana, mtu wowote atapatikana mubarabara entre 8h et 11h un samedi, tutamutia mucamion, tutamupeleka, atalala 15 jours ku désert. Bwana Adi, unasikia? Hiyo ni message muhimu. Nataka leo hawa wakubwa yetu ya communication mutaenda mu maradio na matelevision, mwende mupitishe ile message tangu leo, mwanze kusema leo, mtu wowote de 8h à 11h atapatikana mubarabara, polisi tamukamata, batamupandisha mucamion, tunamupeleka pendant 15 jours. Mkiona ndugu yako aonekane mwile 15 jours na samedi alitoka asubuhi, ujue kama tumemfunga. Le salongo est obligatoire. Kama nasema obligatoire, ça veut dire kila mtu yote adulte anapaswa kufanya. Batoto batafanya salongo mu malupango yao, bazazi mutahusika nao, wanaonesha batoto ifo ikwe mu éducation yetu. Bukavu iko uchafu sana.
Mazingira. Ubinadamu unasherekea Alhamisi Septemba 2025 ikiwa tarehe 18 kama siku ya kimataifa ya mwanzi. Siku hii huteuliwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kutambua umuhimu wa mmea huu kama mojawapo ya rasilimali muhimu za kilimo mseto zinazosambazwa duniani kote.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, sikukuu hii inalenga kuhamasisha ulimwengu juu ya mchango mkubwa wa mmea wa mwanzi ambao si mti bali nyasi katika kulinda mazingira yetu, kuzuia ukataji miti ovyo ovyo na kulinda hewa nzuri katika dunia yote. Umoja wa Mataifa unaongeza kuwa mianzi ni miongoni mwa mazao ya misitu yasiyo mbao yenye thamani kubwa zaidi duniani na inatoa mapato kwa milioni ya familia katika jamii za vijijini. Hapa jimbo ya Kivu ya Kusini, shirika la Mkaaji Mpya kwa kushirikiana na washirika wake kupitia vilabu vya vijijini vya uhifadhi CRC na mbinu ya urejeshaji wa mfumo ya ikolojia kwa kaya RM wanafanya kazi kwa kurejesha maeneo oevu yaliyoharibika, kulinda ardhi dhidi ya mimomonyoko na kuunda tena makazi salama kwa viumbe ulio hai. Ni nafasi pia kwa Mkaaji Mpya kubainisha kwamba mianzi ni mshirika madhubuti dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, kwani inachukua hadi asilimia 35 zaidi ya CO2 kulinganisha na mti mwingine. Wakati huo huo, mianzi hutosha fursa za maisha endelevu kwa jamii kupita sekta kama vile usanifu wa mikono, nishati, ujenzi na kilimo. Kwa mujibu wa shirika hili la mazingira, kila upandaji mianzi ni ushindi kwa asili, jamii za asili na wananchi wa kawaida. Jamii za asili na wananchi wa kawaida. Kwa jumla, Mkaaji Mpya anathibitisha tena dhamira yake kwa kujenga pamoja mustakabali wa kijani mara na wenye mafanikio kupitia mwanzi.
Elimu: kutoa mafunzo kwa angalau wanafunzi 2500 kama mabalozi wa utalii endelevu katika Kivu Kusini. Hili ndilo lengo la kampeni ya uhamasishaji iitwayo Utalii Endelevu inayoandaliwa na mawakala wa kukuza na maendeleo ya utalii Apromatur ASBL katika jiji la Bukavu. Shirika hili lilitoa kauli hiyo wakati wa hafla ya kuongeza uelewa iliyofanyika Jumatano iliyopita katika taasisi ya Mushere iliyoko manispaa ya Ibanda. Kuanzia Septemba 15 hadi 25 mwaka 2025, vikao vya uhamasishaji vitafanyika katika shule kadhaa za sekondari hapa Bukavu kuzunguka mada utalii na mabadiliko endelevu. Mwanachama wa shirika la Apromatura Bi Julien Masawa alitumia fursa hiyo kufafanua kuwa kampeni hii inalenga kuamsha shauku ya vijana katika urithi wa ndani, kuwaelimisha kuhusu changamoto za utalii endelevu na kuhimiza ushiriki wao katika kikamilifu katika kukuza jiji la Bukavu.
Tunataka wanafunzi wote wakuwe na hiyo notion de base kuhusu utalii, na kesho nao wakuwe wapasha habari kwa wengine, kwa jamaa, kwa marafiki juu ya mambo ya utalii. Na kwa hiyo niaba tulianzia ku Institut Mushere, kwa maana tulituma vikaratasi kwa masomo mbalimbali na masomo zenye zilitupokea na kutukubali. Tutaendelea na kufanya hiyo kampanye mpaka tufikie hiyo siku ya le 27 septembre, na tutaikomesha kupitia activité ya visite ku musée culturel ya Kivu hapa mjini Bukavu.
Michezo. Tovuti ya marejeo ya BoxRec imesasisha viwango vyake vya uzito wa juu kwa Kiafrika Jumatano Septemba 17. Haishangazi Mkongo Martin Bakole ambaye alimshinda Tony Yoka anashikilia nafasi yake ya kwanza bila kupingwa. Kulingana na Radio Okapi, bondia huyu wa Kongo Bakole mwenye miaka 31 anaimarisha nafasi yake ya uongozi kutokana na maonyesho yake ya hivi majuzi. Rekodi yake katika mapambano yake sita ya mwisho inasimama katika ushindi mnne, kupoteza moja na sare moja. Uthabiti huu katika kiwango cha juu humruhusu kuwashinda washindani wake wote. Nguvu ya ndondi ya Kongo imeangaziwa, wawakilishi wanane katika 90 bora. Jose Kadima wa 14 na Reagane Apanu wa 17 wanapanda hadi 20 bora, wanafuatwa na Jose Mwamba wa 40, Yannick Kakuta wa 47, Kiwa Kabamba wa 64, Jonathan Kambale wa 67 na Arnold 87. Kiwango cha jumla ambacho kinaorozesha mabondia 88 kinatawaliwa zaidi na Nigeria ambayo inaweka wanariadha watano katika 10 bora. Afrika Kusini inawakilisha watatu ikifuatiwa na Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayowakilishwa na bingwa wake Martin Bakole. Tunasema asante kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa matangazo ya leo Septemba 18, 2025. Tukutane siku nyingine kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwaherini.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.